Naitwa Idi Mahuta, ni diwani wa kata Makangarawe. Kwanza nashukuru mahakama kuona kutofasiri vizuri sheria ya kuwa wakurugenzi hawana uhalali wa kusimamia uchaguzi. La kwanza tunatambua wakurugenzi zaidi ya 80 ni makada wa Chama cha Mapinduzi, zaidi ya 80. Na tunakumbuka Mheshimiwa Rais alisema mkurugenzi na kulipa gari unapata mshahara, kwa nini mtangaze mpinzani? Ilitupa hofu sana, kwa sababu tunajua chama nani, taifa letu la kidemokrasia na tuna uhuru wa kuheshimu katiba. Kwa hiyo kusimamishwa wakurugenzi ni pigo kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi. Mimi naunga mkono, na Chama cha Mapinduzi turufu yao ilikuwa imebakia kwa polisi na wakurugenzi, walikuwa hawana turufu nyingine. Mwanasheria mkuu wa serikali nimemshangaa, namshangaa sana kukata rufaa. Yeye ni mwanasheria mkuu wa serikali, anakataje rufaa kuhalalisha chama fulani ndio kisimamie masuala ya uchaguzi? Kwa sababu tunajua wakurugenzi wote ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ningekuwa na uwezo wa kukutana na Mheshimiwa Rais, ningemwambia asituogope sana wapinzani. Wapinzani tunampenda, atupe uhuru wa kueleza wananchi, atupe uhuru wa kuwapa elimu ya uraia, wananchi waelewe haki yao ya msingi katika nchi yetu. Lakini sio kwamba sisi tunamchukia wapinzani, tunampenda kwa sababu tunamwelekeza katika njia sahihi. Kazi yetu sisi ni kuelekeza sehemu hizo unakosea, uende hivi. Kutekeleza na kutimiza ni wajibu wake yeye mwenyewe. Atupe uhuru kama vyama vya siasa, uwezo wa kujieleza na kufanya mikutano. Atupe uhuru kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanasiasa na ni kiongozi wa wilaya wa chama. Najua suruba ngapi ninazotaka kufanya mikutano yangu nazuiwa, nashushwa mpaka majukwaani. Nilikuwa na kesi zaidi ya 7. Katangu wenyewe nilishushwa na OCD aliohama. Nikaenda tena kwenye kufanya mkutano kata Mtoni nikashushwa. Kwa hiyo nilishashushwa sana.